A boy from Tadashi.
Basi sana kuchukua time yako nyingine tena Mandela catch up na mimi GQTV online kwa more exclusive na stories zingine zingine kale ambazo zina make headline bila kwenye social media. Bwana, leo GQTV online kuna sio mbaya, kuna ngoja tukugusie zingine hizi hapa kale ambazo Mjanja Town unataka kuzikosa this time, ndio maana umeendelea catch up na mimi GQTV kwa more exclusive na full details zote zinadondoka hapa bana, so make sure unanigonga like za kutosha na kuacha comment yako below under description hapo chini. So tunasomana design fulani bana, ngoja nikacheki ile tour ya Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kutoka Afrika na East Africa kwa ujumla. Baada Diamond Platnumz amekuwa ni msanii wa kwanza kufanya tour kubwa na sio kubwa na kutembelea baadhi ya ofisi kubwa ambazo kidunia zinafahamika. Tulipata kuona Diamond Platnumz juzi alitembelea ofisi ya makao makuu ya YouTube. Nikizungumza makao makuu ya YouTube ni yani YouTube ilipozaliwa, ndio hapo ambao Diamond Platnumz alitembelea. Na baadhi ya kutembelea hapo kuna vitu ambavyo viwili vitatu alienda kupata experience. Alienda kupata uzoefu ambao kuna baadhi ya watu hawana, alienda kupata uzoefu mwingine ndani ya kuongezea baadhi ya mambo. Unajua alikuwa ameenda kufanya vitu vingi, na of course tulipata kuona Diamond Platnumz alifanya tour yake, na baada ya tour, baada ya kufika kwenye ofisi za YouTube, baada ya hapo Diamond Platnumz alikuwa na show. Show alifanikiwa kuifanya, na baada ya kumaliza show alikuja kukutana na kikwazo ambacho alipata ajali wakiwa njiani wanarejea nyumbani kutoka kwenye show. Maana lakini bahati nzuri Diamond Platnumz aliwajulisha wadau kupitia kwenye page yake ya Instagram kwamba anaendelea vizuri kwa sasa na mishe zake za tour zinaendelea kama ifuatavyo, kama ilivyo ada na kama ilivyopangwa. Diamond Platnumz aliandika kwenye page yake ya Instagram ya kuwashukuru wote ambao waliotoa shout na kumtakia mema juu ya tatizo lake alilopata kwa muda mfupi. Lakini so Diamond Platnumz baadaye alidondosha tena video nyingine ya kuonesha kuwa kuna meeting fulani ambayo ameenda kumeet nayo kwenye upande wa Last Global. Umeona bana? Ngoja nikujulishe kitu kimoja, nirudi nyuma kidogo nikujulishe kwenye upande wa YouTube. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Diamond ameenda YouTube kwenda kuongeza kununua viewers. Bana, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe uko ukifahamu. YouTube ni ofisi kubwa sana ambayo kidunia sana ambayo inatumika, na kuna baadhi ya watu ambao wamewekeza kwenye mtandao wa YouTube, na sio Diamond peke yake kutoka Afrika, Tanzania, na watu wengi wamewekeza sana kwenye mtandao huo. Kwa hiyo unapoleta janja weed au janja janja fulani watu hawatukuelewi, lakini Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye ame work hard, amefika ofisini na baadhi ya vitu ameenda kujadili kuhusiana na muziki wake kupeleka global kabisa. Yani nikizungumza maana ya global, yani kidunia, ulimwengu mwingine kabisa yani. Of course, na ili lilionyesha Diamond Platnumz baadhi ya kupost picha ambazo akiwa kwenye ofisi ya YouTube.
Kwambia kwamba I'm still alive, thanks God, God is good all the time. Yo, tunakutana leo pale Los.
Bana, hizi ni movement ambazo Diamond mwenyewe anaamini kwamba Baila akiachia ndani ya masaa hayo ambayo mwenyewe ameweka masaa 5 na viewers milioni 5. Amini usiamini, Diamond Platnumz aliandika ujumbe huo na kumhakikishia meneja yake Salami SK Mendes. Bana, ngoja nikujuze kitu kingine cha mwisho ambacho wewe uko ukijui. Bana, tour ya Diamond Platnumz ilikuwa inaendelea kama ifuatavyo. Jana usiku wa jana ndio kulikuwa kunafanyika zile tuzo za BET Award, man. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, Diamond Platnumz alikuwa ameenda kufanya tour yake Marekani, lakini pia na hizi tuzo pia zinamuhusu kwa sababu kitambo sana kama mwaka mmoja uliopita hivi Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi alishawahi kutoa tuzo hiyo kuja Tanzania. Kwa hiyo alienda kutembelea hizo tuzo na kukutana baadhi ya wasanii wakubwa akiwemo Ne-Yo ambaye alifanya naye ngoma ya Mary Mary, na mwingine Fally Ipupa na wasanii wengi kibao. Bwana, katika hizo tuzo za BET Award 2018 tumepata kuona msanii kutoka Nigeria ambaye Davido ndo ameshinda tuzo ya Best International Artist kutoka Africa. Bwana, ni good news kutoka Nigeria sasa hivi. Davido ametoa tuzo hii hapo. Bwana, leo ngoja GQTV mimi ni sign out.
Au kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.